Mwezi wa upendo, na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Leo katika mada ya Global Afya tutaweza kuzungumzia bangi. Kwa nini mtu akivuta bangi anakuwa na macho mekundu, na kwa nini mtu akivuta bangi anaweza akajisikia njaa kwa hali ya kasi sana. Kumekuwa na notion nyingi zinaendelea mtaani kwamba mtu akivuta bangi anajisikia kula sana, mtu akivuta bangi anakuwa na macho mekundu. Kwa leo tunaweza kuelezea kwa nini inafikia stage hiyo kwamba mtu akivuta bangi apate effect kama hizo. Bangi ni mmea, ni drug ambayo imetokana na mmea ambao naita cannabis plant. Ni mmea ambao kwa historia una majina mengi sana kulingana na matumizi yake. Wanaweza ukaita hata poti, meli, jeni, ganja, yote ni majina ya marijuana. Kwa hiyo bangi imekuwa na majina mengi kulingana na historia yake ya kuwa na effect nyingi katika mwili wa binadamu na katika jamii pia, hata kwa taifa kwa ujumla. Ndio maana sasa mataifa mengi duniani yamepiga vita sana utumiaji wa madawa ya huu mmea au hii dawa ambayo ni bangi, kulingana na notion ya kwamba unaleta madhara makubwa sana kuanzia level ya individual, mtu binafsi, kwenye jamii mpaka taifa na mpaka international worldwide. Kwa hiyo imekuwa imeleta effect kubwa sana. Lakini pia imekuwa kwa nchi kama Marekani, jimbo la Columbia imeweza kuipa opportunity bangi kuweza kutumika katika idara ya afya tu, na kitaalamu tunaita dronabinol, kwamba wenyewe wanakuwa wana synthesize ile compound iliyopo kwenye drug ya bangi kuitengenezea dawa kuleta effect, labda mtu anakuwa anaumwa kichwa sana, kwa akitumia anakuwa wana calm down. Kwa hiyo Columbia, jimbo la Marekani, imekuwa imeweka rasmi matumizi ya bangi katika department ya medicine kulingana na medicinal value ya huo mmea. Sasa bangi imecontain compound nyingi sana, vikemikali vingi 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 sana, ambavyo hivyo kivivuta au kavitumia ndo vinakuwa vinaleta effect mwilini. Lakini katika hivyo vikemikali vingi tunaita compounds, kuna moja ambayo ni kubwa na imekuwa na effect kubwa sana, effect nyingi sana mwilini, ambayo tunaita delta 9 tetrahydrocannabinol THC compound. Hii ni compound ambayo inaonekana ipo katika bangi, mmea wa bangi. Kwa hiyo mtu anapokuwa anachukua mmea wa bangi, anausokota, anavuta kama sigara, effect inakuwa ni sawasawa na mtu aliyechukua bangi akaitengeneza ikawa kama edible food akaweza kuimeza. Kwa kuja kupata effect inakuwa ni sawasawa na mtu aliyeitafutia namna fulani ya bangi mpaka akaitumia ikaingia mwilini. Kwa hiyo inapelekea kuleta effect ambayo ni sawa. Lakini ili effect iweze kuwa kubwa, ndo nimesema inategemeana sasa na hii compound ambayo ipo ndani ya bangi ambayo ni delta 9 tetrahydrocannabinol ambayo ni THC. Ikiwa nyingi sana ndo inaweza ikaleta effect kubwa. Ikiwa kidogo effect inakuwa sio kubwa. Ikiwa katikati inawezekana effect isiwe kubwa sana pia. Lakini itakapokuwa ni content kubwa, hata effect inaweza ikawa ni kubwa. Kwa hiyo mtu anapokuwa ametumia bangi kama chakula, aidha kwa kuvuta, sasa inaingia mwilini kupitia mfumo wa upumuaji, respiratory system. Ukishaingia mwilini, kinachoingia mwilini ni ile compound ambayo nimeita THC, tetrahydrocannabinol. Ikishaingia mwilini inaweza kupenetrate mpaka kwenye blood system, yani inaingia mpaka kwenye system nzima ya damu. Sasa ikishaingia mle inasababisha vitu vingi sana. Na tuangalie effect ya kwanza ninayozungumzia toka mwanzo kwamba je, mtu akivuta bangi anaweza kawa na macho mekundu au asiwe na macho mekundu?
Kipengele cha kwanza tuzungumzie hiko. Pia tutazungumzia katika mambo mengine ya njaa, kupiga kelele, kucheka cheka ovyo. Sasa mtu, ni ukweli kwamba mtu anapovuta hii bangi au anapoitumia, akishaingia mwilini inaingia kwenye blood system. Ikishaingia kwenye blood system inaenda kulower blood pressure. Kwa hiyo ikishaenda kulower blood pressure ile THC, manake zile blood vessels, mirija ya damu na blood capillaries zenyewe zinakuwa zina expand, zinatanuka. Kwa hiyo zikishatanuka, pia kwenye mirija ya kwenye macho inaita intraocular blood pressure capillaries zinakuwa zinafanya kazi. Kwanza intraocular pressure inakuwa inaongezeka. Ikishaongezeka sasa, manake flow ya damu inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ikishakuwa flow ya damu inakuwa kubwa katika macho, manake tayari mtu anaanza kuonekana macho mekundu. Kwa hiyo manake ile THC imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo imechanganyana na damu, imechanganyikana na damu, inaonekana kama mtu ana macho mekundu. Na inasemekana macho mekundu yanaweza yaka trend mpaka masaa 4 au 5 au 3 kulingana na wingi wa alivyoivuta ile THC, delta 9 tetrahydrocannabinol. Kama ni nyingi inaweza ika-extend mpaka 5, kama haijawa nyingi sana inaweza ika extend kidogo. Lakini pia usishangae mtu kuvuta bangi asiwe na macho mekundu, kwa sababu inawezekana katika ile jani la bangi ile compound ya THC imekuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo inapoenda kusababisha lower blood pressure mwilini, inaweza haileti flow kubwa ya blood katika macho. Kwa hiyo inakuwa haina effect, kwa mtu anaweza akajisikia tu macho yake yako vizuri, hawezi, sio mekundu, tofauti na mwingine kama amevuta nyingi inakuwa ni. Kwa hiyo vyote vinaweza vikatokea kwamba unaweza ukasmoke na au kala kama chakula, unaweza ukapata macho mekundu au usipate. Hiyo inatokana na wingi au the content iliyopo ile THC ili kwenye hilo ulioivuta, kama ni kubwa imeenda kuathiri katika kiwango kikubwa. Sasa tumeshaona kwamba inaweza kusababisha pia na inaweza isisababishe, notion ya kusema inasababisha direct, au mtu ukimwona na macho mekundu ka ripoti kwamba huyu kavuta bangi au huyu si nini, no, inawezekana ikawa true au inawezekana isiwe kweli kwa sababu ya level or the extent of the THC compound that is smoked through, labda kwa njia ya kula au kwa njia ya mdomo. Vyote hivi ni effect. Pia inasemekana mtu akishavuta bangi au ameshakula ile THC anaweza akasababisha ku increase appetite. Yaani anakuwa na hamu sana ya kula vyakula. Tena anakuwa na hamu ya kula vyakula ambavyo vyenye mafuta mafuta, vile vizuri vizuri. Sasa inatokeaje mtu akishavuta hiyo bangi au kashaitumia hiyo, kwa nini ajisikie njaa sana tumboni? Kuna njia nyingi sana yani zinapelekea kusababisha hilo tukio na mtu kujisababishia kuwa anapenda vyakula au kupenda nyama, yani anakuwa anajisikia kwamba anajifeel yuko vizuri, yani anajisikia katika maeneo mazuri, afu ana njaa. Yote haya ni effect ya hii bangi kulingana na hii compound ambayo inaitwa THC. Sasa ikishaingia, mechanism ambayo inatokea sasa kwamba ikishaingia mwilini inaenda moja kwa moja THC kuactivate hypothalamus. Hypothalamus ni part ya mwili kwenye ubongo ambayo inasaidia kuregulate temperature mwilini, yani joto. Pia inafanya kazi nyingi kama vile kuweza kutoa homoni iweze kufanya kazi fulani. Kwa hiyo ikisha be activated, tukistimulate, kwa hiyo ina release hormone, hormone inaenda kufanya kazi fulani. Sasa ukishatumia bangi, ile THC compound ina uwezo mkubwa sana wa kwenda kuactivate hypothalamus. Hypothalamus anakuwa na activate kiwango kikubwa cha homoni cha kuhisi njaa ambayo inaitwa ghrelin hormone. Kwa hiyo hypothalamus ana activate ghrelin hormone kwa kiwango kikubwa. Ghrelin hormone ni hormone ambayo inakuwa mwilini kwa ajili ya kufanya mtu ajisikia na njaa sana. Kwa kiwango kikubwa, kama umetumia kiwango kikubwa cha bangi, maana yake kiwango kikubwa cha THC kimeingia mwilini. Kwa hiyo hypothalamus ataenda kuactivate hormone katika extent kubwa sana, katika spidi kubwa. Kwa hiyo mtu atahisi kula chakula kingi. Kwa hiyo ataenda kuactivate hiyo hypothalamus, ina activate hiyo hormone, tayari mtu anaanza kujisikia nataka kula, nataka kula, yanakuwa anashawishi kula vyakula. Pia kuna njia nyingine kwamba hiyo THC pia badala ya kuactivate hypothalamus, kuna homoni mbili zinafanya kazi. Kwamba kuna wakati mwingine unaweza usikie njaa, wakati mwingine unaweza kusikia njaa. Kuna homoni ambazo zinaweki opposite. Hii ikiwa imepanda, hii inashuka. Kuna homoni inaitwa leptin hormone, ni homoni ambayo inasababisha mtu asiweze kusikia njaa. Yaani unaweza ukakaa ukawa unasikia njaa, lakini kuna at a time ikifika unajisikia uko normal. Inasababishwa na hii hormone ambayo inaitwa leptin hormone, ambayo inaweki opposite na hormone ambayo inaitwa anandamide hormone. Sasa anandamide hormone ni hormone ambayo ina activate wewe ujisikie sana kuwa unataka kula chakula, appetite. Ina increase the level of appetite. Kwa hiyo ukisha kula bangi, ile THC inaenda ku deactivate. Inaenda kwa sababu gani? Ku deactivate hii leptin hormone kwa sababu gani? Katika mwili wa binadamu kuna structure ambayo tunaziita receptor, vipokezi vya mwili wa binadamu viko sambamba na vipokezi ambao vipo kwenye huu mmea, kwenye huu mmea. Kwa hiyo homoni ambayo ni leptin inakuwa na vipokezi sawa na kwenye bangi ambayo tunaita receptor nani, receptor neurotransmitter ambayo ni receptor CBC1 receptor. Sasa ni vipokezi ambavyo vimesharabiana. Kwa hiyo moja kwa moja ikija vile vya bangi kukutana na vya hii leptin hormone, leptin hormone anakuwa amebidi activated, maana hawezi kufanya kazi, maana anashuka. Ambayo tumesema huyu ni hormone ambaye anakusababisha wewe usiweze kusikia njaa. Kwa hiyo akisha deactivate tayari ana activate hormone nyingine, kwa sababu nasema hormone zinaweki katika opposite, ambayo ni anandamide hormone inakuwa inafanya kazi. Kwa hiyo pale pale mtu anaanza kujisikia, akajisikia kula, anakuwa na appetite kubwa, kwa sababu tayari imeshashuka level ya leptin, kunakuwa na level kubwa ya anandamide hormone. Hii hormone pia inaweza ikaenda katika sehemu ya ubongo tunaita basal ganglia, ndio sehemu pekee ambayo sasa mtu anakuwa anajisikia kama yuko Marekani, yuko nchi ambayo yuko sehemu nzuri sana, anaweza kapiga, anaweza kujisikia kwamba anaimba nyimbo. Kwa hiyo mechanism mzima ya kujisikia unakula vyakula na unajisikia katika hali nzuri baada ya hii hormone kufikia kwenye part ya hiyo basal ganglia ambayo ina activate hiyo emotion ya mtu kuwa anajihisi katika standard, anajisikia vizuri, kwa anakuwa katika excited. Kwa hiyo hiyo ndo mechanism mzima kwamba mtu ukivuta bangi inaweza kuletea effect ya macho kuwa mekundu kwa muda kadhaa, range ya masaa kulingana na content. Pia unaweza kujisikiana na emotion zingine, kuhisi njaa, kuhisi yani kwa sehemu nzuri na effect zingine.
Cornelius, what's wrong?
Boss, it has been a while now since you transferred me from Tanzania to UK. But the problem ni kwamba nashindwa kupata habari na matukio ambayo yanaendelea katika nchi yangu kwa wakati. So ndio nimefanya niko huko lakini sijui kinachoendelea nyumbani. So I have no other solution. Labda ni resign. Acha kazi.
Acha maneno. No need to resign. The solution for you is Global App.
Global?
Come, I show you.
Kwa hiyo nikiingia Play Store download Global App, naweza kupata habari, Global TV, Global Music, magazeti pamoja na hadithi.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena kuna birthday
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bakery.
Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.